Utanitoa katika wavu walionitegea, maana wewe ndiwe kimbilio langu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, na sasa na tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi na atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa bidii takatifu ya toba inayotutakasa utufikishe kwenye maadhimisho matakatifu yaliyo mbele yetu tukiwa na moyo mnyofu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Israeli alimpenda Yosefu kuliko wanawe wote, kwa sababu alikuwa mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu yenye mikono. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa upole. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yosefu, "Je, ndugu zako sio wanachunga kondoo kule Shekemu? Njoo nikutume kwao." Basi Yosefu akaondoka kuwafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona kwa mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri la kumuua. Wakaambiana, "Tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tumuue, tukamtupe katika kisima kimoja, nasi tutasema ya kuwa mnyama mkali amemla. Tutaona ndoto zake zina mafaa gani." Lakini Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, "Tusimpige wala tusimuue." Rubeni akawaambia, "Msimwage damu, mtupeni katika kisima hiki hapa jangwani, lakini msimguse." Nia yake ilikuwa kumwokoa katika mikono yao na kumrudisha kwa baba yake. Ikawa Yosefu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua kanzu yake, ile kanzu yenye mikono aliyoivaa, wakamkamata, wakamtupa katika kisima. Kisima hicho kilikuwa kitupu bila maji ndani. Kisha wakakaa kula chakula. Wakainua macho, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja kutoka Gileadi. Ngamia wao walichukua ubani, manukato na manemane, wakienda kuviteremsha mpaka Misri. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, "Tuna faida gani kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, tumuuze kwa hawa Waishmaeli, lakini tusimwekee mkono kumdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu."
Ndugu zake wakamsikiliza. Wafanyabiashara wa Midiani walipopita, walimtoa Yosefu wakampandisha kutoka kisimani. Wakamuuza Yosefu kwa wale Waishmaeli kwa vipande 20 vya fedha. Nao wakamchukua Yosefu mpaka Misri. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. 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 Akaleta njaa juu ya nchi, akaiharibu nafaka iliyokuwa inawalisha. Alikuwa mpeleka mtu mbele yao, Yosefu aliyeuzwa kama mtumwa. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Kwako Kristo. Sifa na utukufu kwako Kristo. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia makuhani wakuu na Mafarisayo, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye alipanda mizabibu, akalizungushia wigo, akachimba mahali pa kukamulia matunda, akajenga kilindo, akapangisha wakulima, akasafiri. Kulipokaribia majira ya kukomaa matunda, akawatuma watumishi wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wakulima wale wakawakamata watumishi wake, mmoja wakampiga, mwingine wakamuua, na mtu wa tatu wakamtupia mawe. Akawatuma tena watumishi wengine kuliko wale wa kwanza, wakawatendea vile vile sawa na wale wa kwanza. Mwisho akamtuma mwanaye aende kwao akisema, watamjali mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona mwana wakasemezana, huyu ni mrithi, haya tumuue na kuutoa urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendea wale wakulima nini atakapokuja kwao? Wakamwambia, hao wabaya atawaangamiza vibaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomrudishia matunda wakati wake. Na Yesu akawaambia, hamjasoma bado katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hayo yamefanywa na Bwana, nayo ni ajabu machoni mwetu. Kwa hiyo nawaambieni, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na utatolewa kwa taifa jingine lenye kuzaa matunda yake. Makuhani wakuu na Mafarisayo waliposikia mifano hiyo, walitambua ya kuwa anasema juu yao. Wakatafuta nafasi ya kumkamata, lakini waliwaogopa watu walioamini kuwa yeye ni nabii. Injili ya Bwana. Tumsifu Rabi wetu Yesu Kristo. Basi wapendwa, kipindi hiki cha Kwaresma ni kawaida kusali sala ya njia ya msalaba, na lengo likiwa kuangalia hatua 14 za njia ya msalaba, ambayo ni matukio yaliyotukia kwa Yesu au yaliyompata Yesu. Mara nyingi watu hukosea wanaposali ile sala au wanapotafakari vituo vya njia ya msalaba kwa namna ya kuonea Yesu huruma. Lakini lengo la kanisa kutuhimiza tushiriki katika sala ya njia ya msalaba si Sio kwamba tumuonee Yesu huruma, lakini ni tuweze kuitambua kazi ya Mungu, kazi aliyoitenda Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na ndiposa mzaburi leo anatualika kwamba tuzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Kazi za ajabu alizozitenda Bwana ni baadhi ya vituo 14 ambavyo tumeviona tukizipitia kuhusiana na yale Yesu aliyoyatenda. Na baada ya kuangalia kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Kituo cha pili, Yesu anajinyenyekesha na kupokea msalaba. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza, na tukiendelea mpaka kituo cha 14 vinatueleza wazi kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Na ikiwa Bwana ametenda kazi za ajabu katika maisha yetu, baada ya hivyo vituo 14, swali linapaswa kuwa, Bwana ametenda, napaswa nifanyeje mimi? Na hili ndio swali ambalo leo Yesu analijibu katika somo letu la Injili, kwamba anawafananisha Mafarisayo na makuhani kama watu ambao mtu alinunua shamba lake akatengeza hata mtambo wa kutayarisha yale matunda ya mizabibu aliyopanda katika shamba lake, na akawapangisha watu na akawaacha huru, akaenda zake kwa makubaliano kwamba wakati ukifika atakuja kupokea matunda au ajira yake kutoka kwa wapangaji wake. Na anapowatuma wafanyikazi wake, wale wapangaji ni wapangaji waovu, wanawaangamiza wale watumishi wake. Na Bwana ni mvumilivu kwa wapangaji wake, anatuma wapangaji wengine, ana wafanyikazi hata wengine zaidi, wanawafanyia vile vile walivyofanyia wale wa kwanza. Anakuwa mvumilivu tena, anasema na sasa namtuma mwanangu, kwa sababu huenda wakamheshimu mwanangu, na vile vile watamfanyia jinsi walivyowafanyia watumwa wake. Na baada ya hapo nauliza, mnafikiriaje nyinyi, atakapokuja mwenye bustani, mwenye lile shamba, atawafanyaje wale wapangaji? Na wanamwambia wazi kwamba atawaangamiza, awatoe katika shamba lake, awapatie wapangaji wengine wanaowajibika. Na anawaambia hao wapangaji waovu si wengine, ni nyinyi ambao mmepokea mema yote, Mungu ameyafanya yote, lakini mngali bado hamguswi na matendo ya Mungu, mngali bado hamtaki kuzaa matunda, yani hamtaki kuwajibika. Na vile wakagundua kwamba Yesu anasema juu yao. Na masomo haya yanatuambia mambo mawili ya muhimu, kwamba Mungu ni mvumilivu sana kwetu, na tukiona vile tulivyo sasa, sio kwamba tumestahili, lakini ni kwa sababu Mungu anatuvumilia. Angali anawatuma wafanyikazi wake katika shamba lake kutukumbusha kwamba tunapaswa tuzae matunda kwa wakati unaofaa. Mungu angali ni mvumilivu na ataendelea na kutuvumilia na anaendelea na kutupatia muda na kutupatia nafasi. Lakini mwisho wa siku itafika ambapo ule uvumilivu wa Mungu utakuwa umefikia kikomo, na ndiposa leo neno hili la Mungu linatuita na kutuambia wakati ni sasa, na hasa wakati huu wa Kwaresima ambapo tunapaswa kuzaa matunda yaliyo mema, yaani kila kitu Mungu alichoweka mikononi mwetu tupate kukizalisha kwa ajili ya wema na utukufu wa Mungu. Leo kila mmoja wetu anapaswa ajione huyu mpangaji, manake hata maisha tulionayo ni upangaji. Haya maisha tulionayo si ya kwetu, yangalikuwa ya kwetu tungekuwa tumeamua tunayataka kwa muda gani, lakini kwa sababu ni ya kupangisha, kuna yule aliyetupangisha ana maamuzi hayo. Ndiposa kila kitu tulichonacho ni Mungu, si cha kwetu, lakini ni Mungu amekiweka mikononi mwetu. Yapaswa kutambua siri hii, na ili tukitambua siri hii tuweze kuzaa matunda yaliyo mema. Na ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema, Mzaburi anatuambia leo kwamba lililo la muhimu zaidi ni kuzikumbuka kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Ni nani katika maisha yake Ambaye Mwenyezi Mungu hajamtendea hana chochote cha kukumbuka ambacho kinaweza kikamfanya abadilishe maisha yake. Kwamba hata kama hakuna jambo lolote linalonigusa duniani, basi niketi niangalie kazi za Mungu katika maisha yangu, na hizo kazi za Mungu zinifanye niweze kumuuliza Mwenyezi Mungu, unataka nikufanyie nini, nisihesabike kuwa baadhi ya hao wapangaji wabaya, ili maisha yetu yazae matunda, matunda yaliyo mema, ili mienendo yetu ipate kuzaa matunda yaliyo mema, lakini tusiingie katika majaribu na katika mtego wa kumwonea Mwenyezi Mungu huruma kwa kazi hizi anazozitenda. Anazitenda ili abadilishe maisha yetu. Tunaweza tu kujibu kwa kukubali kubadilisha maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuangazie, atujalie kumbukumbu ya kazi zake katika maisha yetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu, tunakuomba huruma yako itayarishe kwa makini watumishi wako kuadhimisha mafumbo haya, na iwaongoze katika mwenendo wenye uchaji kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukurani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanywe waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema bila mwisho. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, tunakuomba utujalie ili tukiisha kuipokea amana ya wokovu wa milele tuishi kwa namna inayoendana nayo hata tuweze kuufikia huo wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani kumpenda na kumtumikia Bwana. Ibada ya misa imekwisha.